Guys, mambo vipi? It's your girl here's a Chilk. Na hapa pembeni yangu bwana nipo na mtu mkubwa bwana, wanamuita Dullah Mbabe. Ni ubabe tu au?
Kama kawaida.
Ubabe tu.
Chupi la bibi kalivaa babu.
Ni aje mzee?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Ramadhani napanda.
Kama kawaida mwanangu, miaka 10 na ngapi iliyopita sijawahi kufunga, ndo mwaka huu nimeufunga.
Wewe. Kwa mwaka huu unaona tubutubu.
Sasa tubu, mimi natubu kila siku, sema kufunga, yani kufunga ni sijafunga miaka mingi sana, ile tipu hii nimeamua kufunga. Yeye namshukuru Mwenyezi Mungu. Na nimeweza kufanikiwa mpaka leo 11, si 10 leo. Hivi 10 leo.
Ila ya saba bwana.
Wewe baba utaua.
Ya saba ya nane.
Poa, ila ndo baadaye ikiwa tano fresh naishi nayo.
By the way, mimi napenda unachokifanya. Unafanya kitu kizuri sana na binafsi nadhani kuna vijana wako mtaani wana inspire na wewe. Umejiandaaje sasa hivi maandalizi yako wewe kama wewe, yani tuliambiwa kwamba unahitaji muda. I hope kwamba muda nao ushaendaenda. Tunataka tukuone kwenye game, umejiandaaje yani?
Na cha kwanza kwanza ni kumshukuru Mungu. Cha pili ni kubwa sana.
Hilo ni kubwa sana.
Cha pili kwa kushukuru PMTV, TPM Media, si ndio?
PMTV 2.
PMTV kwa sapoti kubwa na mpaka kututafuta baadhi ya mabondia kuja kuhojiana na mimi. Sio mimi, tunadhani mabondia wengi wamepita.
Yes.
Tunawashukuru Mungu pia, na vivyo napenda kuwashukuru washabiki wangu. Pia napenda kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Na napenda kumshukuru pia Mheshimiwa Katibu Mkuu Baraza la Michezo Msigwa kwa sapoti yake. Mtaniona ulingoni, lakini naombeni kidogo mnipe muda kidogo, kwa sababu bado nipo kidogo kwenye chini ya uangalizi.
Inshallah. Muda kidogo. Mambo fulani hivi tunaweka sawa.
Yes, niko chini ya uangalizi wa madaktari. Tusi nani? Nipo chini ya mazingira na madaktari.
By the way, sisi ni watu ambao tunakubali vibe lako. Yaani fulani hivi yani ile amsha amsha nyingi. Unajua jina lako limekele Dullah Mbabe.
Babe bwana, ndio hivyo unajua.
Unajua watu tunakuelewa mtaani. Kwa hiyo unakuta kuna muda watu tunakumisi.
Ni kweli. Na ni mtu ambaye niko mwingi muda mwingi sana. Unajua nimeanza boxing 2006. Nimeanza kupigana amateur. Nimecheza ile mechi 180 kwenye amateur, nikiingia kwenye professional mwaka 2012 13. Mpaka mimi nimecheza amateur 2006, nimeanza kucheza amateur mpaka 2009 nikachana ngumi.
Wewe huyo.
Nikaja kwenye professional boxing 2012 13 mpaka sasa hivi 2023. Kwa hiyo kwenye amateur nimedumu zaidi ya miaka 4. Professional nimedumu miaka 13 sasa hivi. Kwa hiyo
Uko vizuri. Mimi naelewa, hata sio labda wao wasio, kwa mimi binafsi nakuelewa kwa sababu ni mtu ambaye nakufuatilia. Mabondia ni watu fulani hivi ambao inavyosemekana baadhi ya watu wanasema wengine hawana discipline, lakini mimi na imani kuna wapo baadhi wenye discipline. Wewe mtaani kwako unaishije na watu wako yani? Yaani discipline yako baina ile kwamba hapa nipo kwenye kazi lakini hapa niko mtaani kwangu, yani kwako Kochanika, yani hapa kwa wanangu naishije nao vipi majirani zako?
Kwanza kuna maisha mawili. Maisha ya kwanza, unajua mimi sio mkorofi. Ila nilikuwaga mkorofi sana.
Sana.
Nilipozaliwa huko darasa kwanza, sifu darasa kwanza dira ngapi huko. Siku zote nimesoma darasa ngapi? La tatu, sijui la tatu, sijui la pili, nikaachaga.
Ukawa uelewi masomo.
Nikampigaga mwalimu, nikakimbia. Mimi mjini nimeingia peku tu hapo. Kwa hiyo unakuta maisha ya sasa hivi ya mtaani yanakuwa na changamoto nyingi, kwa sababu kwanza na kwa muda mwingine watu, kuna mwingine anaweza kukuongelea vibaya, kuna mwingine akakuongelea vizuri, lakini after day, kwa sababu ukiniongelea vibaya naweza nikawa napita ukaniongelea vibaya nikakuacha tu, ila usije ukanichokoza hadi ikafikia hatua kwamba umefika jirani ukaenda ana kuzibua. Mahakama ipo, nikikupiga leo tutakwenda mahakamani, tutaweka mwanasheria, kesi itaendelea kunguruma. Sio ujue labda nikikudunda ndio utanifunga hapo hapo. Kaa ukijua kwamba usinichokoze, na mimi sina kawaida ya kumchokoza mtu. Si mimi nimeishi Mwananyamala. Sema nadhani nikasema maisha yangu yote nimekuwa Mwananyamala, sijaigombana na mtu, kupigana na mtu. Nilikuwa napigana kabla sijaingia kwenye boxing mtaani mtaani. Alafu nikaja naishi Chanika. Na nakaa na majirani zangu vizuri, hatujawahi kugombana na mtu yoyote, kutofautiana labda kwa maneno.
Ila kuna wengine wanakaa mtu anaongea labda upuuzi, kuna mwingine anakuongelea kwa uvyema. Kwa hiyo lazima kwa nini amuongelei
Mema. Mema, mnaona tu mabaya yangu. Wakati na mengi nayafanya kwenye jamii.
Ni kweli, ni kweli. Na vile vile kwa nini unamuongelea Dulla? Ni nani Dulla? Ukiangalia Dulla ni mtu ambaye naweza nikasema ni mtu ambaye ni kioo vile kwenye jamii, kwa sababu kuna watu wanafuata tabia zangu, wanapenda tabia zangu, na kuna watu wengine hawapendi tabia zangu. Kwa hiyo ni binadamu kwamba huwezi ukapendwa na wote na huwezi ukachukiwa na wote.
Sure. Hapo hapo kwenye kupendwa na wote na uwezo kuchukiwa na wote. By the way, kuna sakata ambalo sasa hivi ipo kwenye mtandao wa kijamii ni kuhusiana na Hassan Mwakinyo, jambo ambalo limetokea huko Tanga, kwamba yeye inavyosemekana Hassan anavyodai kwamba alimkamata mwizi nyumbani kwake, na huyo mwizi alikuwa anaiba nazi, alikuwa anaokota nazi. Baada hapo akamchezeshea kipondo, Kipondo chenyewe chenyewe, unajua zile nimeshasema wenyewe wale watu wa papa. Dogo akapigwa. Na sio tu kupigwa peke yake, inavyosemekana aka nani mbwa aliwatoa wale mbwa zake wakamng'ata. Anasema dogo mara alipigwa sijui na shoka, mara akakatwakatwa na kisu kwenye miguu hivyo. Sisi tunaelewana, hilo sakata lina trend hivyo, na huyo dogo yuko sasa hivi hospitali. Tushanielewa, na ameprove kwamba bwana mimi Hassan amenifanyia kwa kitendo. Wewe umelionaje hili swala kwako kuchukua ile sheria mkononi na Hassan kufanya kitu kama hicho?
Unajua kwanza tunapomzungumzia Hasani, Hasani nikasema ni mtoto wangu au ni kijana wangu, kwa sababu Hasani anatoka Tanga anakuja Dar es Salaam, nampokea mimi, anakaa pale sebuleni, mimi nakaa. Ni mtu ambaye nimemlea kwenye mikono hii. Na ile sakata mimi nimelifuatilia au nalifuatilia, naliangalia kwenye mitandao ya kijamii mara hivi, na nina video nyingi tu kwenye simu yangu. Hivi kweli unaweza ukapita tu mtu kuokota nazi?
Sasa dogo ndo kasema hivyo eh.
Yes, kasema.
Kumbe alikuwa anaokota nazi, jamaa akamkamata.
Nisikilize. Mimi na yeye hatujakuwepo.
Mimi sijakuwepo by the way, lakini nayaona pia mtandaoni. Na wanavijiji wamesema hivyo.
Naangalia haiwezekani, na kitu ambacho kilichookotwa sio nazi kwenye eneo la mtu.
Okay.
Pale kuna kitu kipo japokuwa kimejificha. Aidha mimi naweza nikasema kwa maono yangu yule dogo labda ni mwizi.
Sure.
Pale kaenda kachukua kwa nazi nje ya utaratibu. Labda ambao kosa la Hasani lilotumika, amefanya kitu kwamba nje ya sheria ya jamhuri, kwamba mimi na imani yule angemkamata asingempiga Hasani angekuwa na haki. Lakini kitendo cha kumpiga na kumfungulia mbwa, kwa sababu ni kweli mimi ndio ninavyoona kwenye mitandao, lakini sina uhakika, ndio imemletea changamoto Hasani. Sema hebu tuiachie kwa serikali, kwa sababu Tanga kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, kuna mapolisi, kuna wapelelezi na yani kuna kila kitu. Mimi na imani tusijiingize sana katika kesi hiyo. Mimi na imani mkoa kama mkoa wa Tanga na wahusika wa hiyo kesi na wamechaguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watalishughulikia na litaisha vizuri tu.
Na, lakini wanasema kwamba tukio hilo la huyu kijana ambao kupigwa Hasani ni kawaida yake, anapiga, kwamba ashaye kumkamata sijui kuna mtoto sijui naye alienda sijui kuiba kifaa cha chuma ndani kwake akamchoma sijui na pasi.
Unajua ngongo kitu sasa. Watu wengi, yani mimi hapa huwa napendaka sana kuondoka, lakini watu wengi sana wanapenda sana kutuchokoza.
Okay. No.
Wanapenda sana kutuchokoza, hapo kama ukijua yule Hasani, mimi Dulla, mimi muda mwingine unaona mimi kabisa hivi unamwona mtu anakuchokoza. Yaani kabisa mimi naambia watu wa Tanzania, msione hii hali ni ngumu kwa sisi tulikuwa na watu na majina. Kuna muda mtu anakuchokoza kabisa.
Anafika kwenye 18 zako anajaa.
Yeye anaingia kwenye 18, anajaa kwenye 18. Kwa hiyo yani inakuwa muda mwingine ndo kama mimi nikiwa nyumbani namshukuru sana wa mke wangu. Huwa anapenda sana kunisina, kunituliza, na nikiangaliaga watoto wangu wanasoma shule za private nalipia zaidi ya milioni 8-9 kwa mwaka. Lakini da kuna watu wanakera sana. Wanaboa. Haki ya Mungu. Waenda kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu wanaboa, yani mtu anakaa tu nyumbani kwake kaamka huko, ana A wala B, anakuja anakuzungumzia kwa ubaya. Yeye mwenyewe kula sasa na jala toka asubuhi, hajui hata Vitafunio napata wapi, lakini hata kala kuzungumzia. Lakini kipindi kwa ananizungumzia mimi ni mtu ambaye nina nyumba yangu, nina gari, na maisha yangu, lakini yeye hata chai hajanywa.
Una maisha yako.
Anakaa kuzungumza. Kwa hiyo kaa ukijua kwanza ninyi wenyewe pia msiojiweza kwa hiyo kiubavu, acheni kutuzungumzia mabaya tukiwepo sisi wenyewe. Acheni kutuzungumzia mabaya hata kama hatupo. Mchezo wa ngumi ni kazi, tunatafuta pesa. Watoto wanakula, wanavaa, wanaenda shule. Na sisi tunaishi vizuri, maisha mazuri, fresh kwa ajili ya mchezo wa ngumi. Kwa hiyo haijalishi kama kushinda au kushindwa. Ukishinda ni mchezo, ukishindwa ni mchezo. Ukitoa sare ni game vile vile.
Wewe umesema hapo hapo. Wewe umesema vile kwamba Hassan alipokuja wewe ulimpokea pia. Tukija huku kwenye mitandao ya kijamii watu wanajisho lao ambao Hassan Mwakinyo wanamuona nalo kwamba Hassan Mwakinyo ni mtu fulani mwenye dharau, anajiona kiburi, anajiona kafika. Kwa baada ya ile tukio watu wengi wanasema ndio mwisho wake huu. Kuna wengine wana comment hivyo. Wewe kwa upande wako ambao muda mfupi tu ambao ulokaa naye, ni kweli Hassan ana karakta hiyo, ni tabia yake ya ujeuri na ujuaji na kuvimba kiburi kama inavyosemekana, au kama ndio hivyo wanavyosema kuna watu wanawachokoza ndio maana inapelekea mtu kuonekana hivyo?
Kwa mimi unajua kipindi Hassan naishi naye, kipindi Hassan hajulikani. Hakuna mtu anayemjua. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi vizuri tu, anakuja home, tunaishi, tunapika, tunapakua, tunalala, tunaamka. Ni maisha mazuri. Ila kwa sasa hivi kiukweli sijakuwa naye karibu, siwezi kumzungumzia kwamba anadharau au ana dharau. Nitakuwa ni mnafiki vile vile. Kwa hiyo mimi namuona Hassan kama Hassan, lakini siwezi kumzungumzia kwamba Hassan kana dharau au Hassan hana dharau. Nitakuwa muongo. Kwa hiyo kama
Wewe umeishi naye vizuri, kwa wao wengine hao watajua.
Watajua wenyewe. Kama ana dharau basi aache dharau. Kama hana dharau watu wanamsingizia basi.
Kama anajiona.
Lazima ujione. Mimi mwenyewe najiona vile vile. Mimi mzuri kuliko wote hapa Bongo.
Wewe huyo.
Hata kama hujajipenda Kama hujajipenda mwenyewe akupenda nani?
Dulla Mbabe.
Kama yaani mtu anakujiona, kujiona kwani shida nini? Si nimejiona. Mimi si mzuri kuliko wote.
Jambo gani la kumwambia Hassan Mwakinyo pale atakapotoka, pengine anaweza kauona ujumbe wako baada ya ile sakata?
Kwani bado yuko ndani?
Bado kashikiliwa
na jeshi la polisi. Da. Aangalie walimwengu, unajua.
Unajua kisaikolojia mtu. Alafu na nyewe wapiga ngumi watakuwa saikolojia yenu sawa. Nimetaka mpate mtu ambaye leo utakuwa naye karibu, pengine atakushauri, pengine labda kukataza hichi na hichi. Pengine unamshaurije mdogo wako?
Mimi na imani kwanza, cha kwanza ushauri wa kwanza, kuna baadhi ya watu lazima awe chini. Mimi na imani pale Tanga ambaye aliyeifanya mpaka Hassan ajulikane, kuna mtu mmoja anaitwa Ali Mwazoa, promoter. Mimi nadhani yule ni mtu mwenye busara. Hata mimi mwenyewe muda mwingine kuna kitu kikinivurugaga, huwa napanda gari na kinda Tanga kwa Ali Mwazoa na kaa siku mbili tatu. Ni mtu ambaye kwanza anao uwezo wa kifedha. Mimi naona Hassan janga hili, swala hili lilotokea, akimaliza yajaribu kumfuata Ali Mwazoa, wajaribu kukaa chini kuongea, kujua nini watafanya, na Ali Mwazoa yajaribu kumpa ushirikiano Hassan, yarudi kwenye mstari kama mwanzo.
Nimependa hiyo.
Asante.
Nimeipenda hiyo tena. Wanamuita Dulla Mbabe. Bwana Dulla Mbabe, sisi hapa PMBet tuna project yetu bwana Ruangwa huko. Sasa hivi unaambiwa kwamba mabondia tunawapeleka Ruangwa kwa mheshimiwa, unaweza kusema waziri mkuu Kassim Majaliwa. Alo, inakuwa noma hiyo kwa watu wanaenda kuchuana huko, naambiwa kule watu wa Lindi Lindi.
Utakuwepo. Nitakwenda
tena kukiwasha huko.
Siendi kupigana.
No, yani kukiwasha ile moto, yani kwa support vijana.
Kwa support vijana, na vile vile naishukuru kampuni ya PMBet kwa support, kwa kunialika vile vile kuelekea Ruangwa kwenye pambano kuliangalia live. Nitakuwepo kule.
Tutakuwepo kule.
Na wewe utakuwepo?
Mimi tena. Lazima tuonane mzee.
Nakubali.
By the way, mimi nishukuru sana kwa muda wako na kwa time yako brother. Mungu akubariki sana na akuweke tuweze kukuona tena.
Sana, nipo na nitaendelea kuwepo kwa sababu sina kosa lolote. Maana ni maskini, maskini anakosa, matajiri pia ndio na makosa. Mimi nipo PMBet, tunawapenda, PMTV tunawapenda.
PMTV
Tuendelee kupambana.
Tuendelee kupambana. Bwana, it's a girl here is a chilk na hapa niko na brother yangu hapa, mtu mkubwa kabisa, mtu wa maana kabisa, anaga baya huyu tajiri amepoa. Tuko tunapiga story mbili tatu. Kikubwa bwana, tunaendelea kuwakumbusha. Sisi Idi bwana tunaenda kuilia Ruangwa. Kuhakikisha unakusanya rafiki zako na rafiki zako wakusanye marafiki zake.
Inama nchale, ukiinuka nchale.
Imeisha hiyo.
Au chama kichanga.
Hiyo hiyo.
Kichanga.
Chama kichanga.
Mimi nakula chama kichanga.
Mimi kula hiyo hiyo na ugali.
Ugali muogo.